Mimi kama bodaboda nilikuwa najaribu tu kushauri kwamba tunapokuwa tumekaa kijiweni muda mrefu bila kulamba, isipelekee kuwa tukawa na tamaa ya mtu anakufuata usiku anakuambia mwende kijijini, anaenda huko anakukaba. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kama ukipata abiria kwenda mbali na ni usiku, unatoa taarifa kwa wenzako, angalau wanakuwa wanakadiria muda huu mpaka muda huu jamaa hajarudi. Tunakuwa na wasiwasi, tunajaribu kufuata au tunafanya mawasiliano, tukiona tukupati tunakufuata kule ambako ulisema umeenda. Tusiondoke kimya kimya vijiweni, hali ni mbaya, kwa sababu mtu anaenda anakufa alafu kimya tu, hakuna taarifa yoyote kutoka kwa viongozi.
Lakini kunapotokea tatizo la mmoja wetu labda amepata msiba ama amepata tatizo yeye kama yeye, basi huwa tunakutana alafu tunalimaliza tatizo. Wakati mwingine anatokea matatizo, bodaboda tunauawa na abiria, anakodisha pikipiki, akifika polini huko anatukaba, wengine tunauawa, lakini bado tunaendelea kulifanyia kazi. Tukaambiwa hilo lipo kisheria zaidi, ni sisi kukaa tuone kwamba tupate mafunzo ya kuweza kuokoa hilo.
Nashukuru, lakini bado hali ni ngumu sana kijiweni. Kwa hiyo changamoto ni kwamba bei yetu tunavyoweka juu, wateja wanashindwa kutuelewa kwa mapema, hali ambayo inapelekea kuonekana kazi ni ngumu, sababu mtu unampeleka sehemu unataka bukujelo, anakuambia nina buku, ukiacha mwenzako anakuja anabeba anaenda. Unafanya kazi za bukubuku, unakuja kuona mafuta yameisha, lakini hela haionekani.
Na abiria unaweza umchukue hapo na mpeleka labda Msasa Msaje, na ukifika kule anakuambia ni 5,000 sehemu 7,000. Viongozi ndio wanatakiwa wafuatilie taratibu. Utaratibu wetu sisi ni kwamba ina maana bodaboda wote tunatakiwa tuwe na bei moja. Mtu akikwambia choko ni 1500 ni 1500. Akikwambia mjini ni 1000 ni 1000, ila mtu 1000 anakuambia anakupa 500, ni dharau ya kazi.